Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Na tumshangilie Mungu tena kama kweli tuna sababu hiyo, naamini tunayo. Tumpe Mungu utukufu hapa ambapo tulipofika. Ninafahamu ya kwamba wakati ule wa kutamani zaidi kuondoka, amalize saa ngapi tuondoke, umefika. Haleluya. Si kwamba sifahamu. Kwa hiyo ninataka tu kuwapa caution, kitu ambacho wale ambao tunaombea ibada ya asubuhi niliwaambia, na narudia hili neno. Hii ni siku ya Bwana. Haleluya. Hii ni siku ya Bwana. Na nianze kutoa tahadhari mimi nisije nikafungwa, mwisho nisije nikahukumiwa. Katika siku hii usiweke kitu kingine chochote, iache kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Wale ambao wenzangu na mimi ndio vikao ni leo Jumapili, cha familia leo, cha harusi leo, cha nini leo, ninawashauri katika jina la Bwana Yesu, acheni. Hii ni siku ya nani? Amekupa siku ngapi? Ufanye kazi zako na kila kitu. Hii siku iache kama unataka kwenda sawa na Mungu. Haleluya. Kule kwa Waisraeli inaitwa Sabato na inasherekewa ni siku ya Jumamosi, sahihi kabisa. Sisi Wakristo wengine wote huko tunasherekea hii siku ya Jumapili. Haina maana kwamba haina, yani hatuitofautishi na ile ilivyokuwa Sabato, lakini sisi tunasherehekea siku ya Jumapili. Ziko sababu, lakini hata hivyo cha msingi tunaishika hiyo kama siku ya Bwana. Siku ya Jumapili kwetu sisi Wakristo ni siku muhimu sana. Ndio siku ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya. Kwa tunayo sababu ya kuitunza hii hivyo. Yesu alisulubiwa, wakamharakisha, wakamzike, maana ilikuwa maandalio ya Sabato. Nafikiri siku ya Ijumaa wakaenda wakakaa, wakaendelea na Sabato siku ya Jumamosi, lakini siku ya Jumapili Bwana wetu Yesu Kristo akatoka kaburini. Haleluya. Kwa hiyo sisi Wakristo wengine kwa mapokeo yote ambayo ni mema na Mungu anayakubali, tunasherehekea hiyo siku ambayo Yesu Kristo alifufuka. Ndio siku yetu ya Bwana. Kamata hiyo siku. Haleluya. Ni siku ya amri. Sikiza neno la Mungu linavyosema katika kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari ule wa 8. Nasoma ili uweze kujua. Kabla hujafikiri kwamba malize saa ngapi, mbona zile ibada nadhani sitakuwa naenda, wale wanachukua muda mrefu sana. Ni sahihi, uko sahihi, tafuta mahali ambako ni muda mfupi zaidi. Lakini kumbuka kila wakati ni siku ya Bwana. Haleluya. Hatutakaa tukimbie, sisi tunatafuta ushirika na Mungu wetu. Neno hili linasema hivi: ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku sitafanya kazi zako, utende mambo yako yote. Lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Kama Mungu ni huyu ambaye tunamwabudu hapa tangia asubuhi, ujue neno lake hili halitabadilika. Haleluya. Kwa hiyo epuka kwa kadiri ambavyo iwezekanavyo, na Mungu atakusaidia kuweka kitu kingine chochote katika siku ya Bwana. Fanya vile vyote siku hizo alizokupa Mungu. Hii siku iache ikiwa takatifu. Na tumia muda wako mwingi katika kumtukuza Mungu. Haleluya. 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 Yes. Kwa hiyo utagundua wale ambao wanakuja hapa huwa tunabadilika badilika kidogo namna tunaomaliza. Huwa tunaangalia muda wa kuanza, lakini muda wa kumaliza hatutakaa wala tuingie kwenye jaribu hilo kwamba tutamaliza muda fulani, lakini tutazidi kukaa na Mungu, kukaa katika Roho mpaka atupeleke pale tutakapomaliza. Kwa mfano leo akasema tumalize saa 4 usiku.
Naanza kuwachokoza watu wengine. Bado tutamwambia asante Bwana, basi tutaenda mpaka saa 4. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tukae tu katika uwepo wa Mungu. Turuhusu tu, tusiruhusu mawazo yetu yakaanza kuwaza hasa amaliza saa ngapi. Ndio yale mawazo. Nashukuru yule mama ni sahihi tulivyomweka asimamie ibada zetu, awe kiongozi wa ibada. Na nafikiri uendelee kila Jumapili mpaka tupate hiki kitu cha kuabudu vizuri kabla tujaingia kwenye kuabudu. Na ukipata dozi nyingine niambie, tuendelee kuweka sawa sawa, kwa sababu hakuna namna. Haleluya. Yaani Biblia inasema kama walivyosema asubuhi kwamba imetosha muda ambao tumefanya ibada bure. Hivi unajua unaweza ukatoka kwenye ibada ukaruka ukacheza, sema leo ilikuwa nzuri, kumbe hujafanya ibada. Umeruka umecheza ndio. Lakini haujafanya ibada, maana haukuwa in communion na muunganiko na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yani hivyo ndio vitu sasa Mungu anataka tuvi convert, tuvilete sasa, tuviweke katika roho ili tuweze kupata faida. Kwa wako watu ambao wameanza kidogo kidogo kupata faida ndio, lakini wako ambao wanaendelea kuendelea. Sijui kama mnajua kama ni Mungu huyo huyo anayefanya kazi vile. Yaani nikikwambia jumbe ambazo nimezipata leo wakati wa kuabudu utashangaa. Sasa sijui kama huwa anaongea na watu na Mungu anataka aseme na wewe. Na kuna nyakati ambazo anafikia kilele cha kutaka kuzungumza na wewe wakati ule wa kuabudu. Haleluya. Anasema, anasema, anasema kila moyo ulio radhi, anasema, anasema, anazungumza na wewe, anazungumza na wewe. Kwa mimi naelewa unataka kunyanyuka, anamwambia hapana, wewe kaa hapo. Wewe mtu upo sawa sawa, unanyanyuka, kaa hapo kwanza umalize kumwabudu Mungu. Na tupunguze, sio tukubali kuacha. Naamini mama watu wa bado ile ibada, kwa sababu bado utagundua wakati wa sifa au wakati wa kuabudu, kitu kinachokufanya ujue kwamba hauko wewe connected wewe na Mungu wako peke yako ni pale unaanza kuangalia mwingine anacheza. Inakuhusu nini? Anamchezea Mungu, acheze afanyeje? Kama wewe uko na Mungu wala hutajua pembeni anafanya, maana wewe na yeye. Haleluya. Kama wewe unaonaga tu watu wengine wanavyocheza, ujue una tatizo. Kama unaona, yani kama unapepesa tu ukajua huyu mtu una tatizo, hauko kwenye muunganiko. Maanake ile ukielekeza moyo wako haukuruhusu hata kujua nani mwingine anafanya nini. Maana tumekuja kumwabudu Mungu, kila mtu yeye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hatukufundishwa hivi tu muda mrefu. Wale mnaowalelea watoto mwafundishe kule pia kwamba kumwabudu Mungu si hii. Kila mtu tuna pale ndiko uhusiano wa mtu na Mungu binafsi ndiko ambako unaonekana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Au kama ulianza kwanza kwa nani unataka kumtukuza Mungu au unataka namna unavyojieleza unacheza ukaanza kuona hivi watanionaje? Una tatizo, umwabudu Mungu. Hata kuona nani anakuona kati kama yeye anaabudu Mungu wake. Mimi nakuja kukuona ili iweje? Na kama wewe unaenda kumuona una matatizo, unamuona ili iweje? Wewe umekuja kumuona mwingine. Haleluya. Mnaona namna ambavyo kila mtu akimwabudu Mungu mambo yatakavyoenda. Hakuna mtu atakayemuona mwingine na kila mmoja atakuwa na business yake na Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. We mambo ya mwingine mimi ananihusu nini? Mimi nang'ang'ana na ya kwangu. Haleluya. Hii ni siku ya Bwana. Usishike chochote ambacho si kitakatifu. Itakase hii siku ya Bwana. Mwabudu Mungu. Hata ukimaliza hapa, hata ungemaliza mapema. Kule unapoenda nenda taratibu, kule nyumbani ujue siku ya Bwana. Endelea, endelea na kila kitu ambacho, usianze kukaa kwanza nifanye vile vitu vilivyobaki. Chikwa Kristo wa siku hizi wanajua, vipi? Yaani sina nafasi kabisa. Unataka kunitembelea njoo Jumapili au nitakuja Jumapili.
Sio siku ya kutembelewa au kutembelea, ni siku ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kaa kule nyumbani, acha watu wajue ni siku ya Bwana. Namlaumu Mungu kwa vitu vingi, mbona hiki ajibu, mbona agusi? Unashika siku yake, unashika kitu kilicho kitakatifu, unamwabudu Mungu. Shetani ana vitu vingi anashtaki kwa sababu hatujaweza kutembea katika siku ya Bwana. Sawa sawa. Fanya vyote, kuna kitu ambacho kimebakia mpaka Jumamosi jioni bado, harakisha maliza. Kwa nini? Siku ya Bwana inakuja. Sitaki nishike kitu kingine. Kama nikishika ni Biblia yangu, ni kumsifu Mungu, ni kumwabudu pale nyumbani. Tumekula tumemaliza, ibada nyingine hapa nyumbani inaendeleaje? Shika kilicho kitakatifu. Haleluya. Mungu kama habadiliki, nimewaambia hili litasimama hivyo hivyo. Huko Agano Jipya Yesu hakuwa ugomvi wake na unajua wale dini wale Mafarisayo wale na waliokuwepo walikuwa washika sheria vizuri sana. Kwa hiyo Sabato ilikuwa kitu kizuri. Ndio maana mpaka leo kama wewe ni mzuri sana kwa sheria, wewe Sabato wewe utagombana nayo sana. Yesu hakuwa na ugomvi nao, hakuwa anawaambia kwamba Sabato hii jamani ni mbaya, ila alikuwa na ugomvi nao kwamba hivi mnadhani hiyo Sabato ameiweka ni nani? Hivi Sabato, akawaambia siku ya Sabato unapaswa kufanya kitu chema au kibaya? Mimi nikimponya mtu siku ya Sabato nimefanya kitu chema, kwani kunayo shida gani? Hamuelewi, yani wewe ni Sabato, wewe hautoki kwa Mungu. Wakati mwingine akawaambia ninyi hamuelewi mnachokifanya. Hamjui mimi ni Bwana wa hiyo Sabato, yani hiyo Sabato mnayosema mimi ndio Bwana wake. Hawaelewi. Lakini shida ni nini? Hata Sabato yao isiguswe na kitu kingine. Wewe unaenda kusema kwa jina la Yesu upone wakati ni Sabato, hiyo unafanya kazi. Hivyo ndio walivyokuwa wale sheria. Lakini siku hizi ya Sabato, vipi unaenda wapi? Nawahi bwana, nawahi kule Kinondoni. Nini? Kuna mishemishe fulani nafanya huko. Mishemishe siku ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya Bwana. Au siku nyingine, wewe ni Mkristo. Ndio, tena ni Mkristo nimeokoka. Siku ya Bwana usishike kitu kingine. Kwa mimi ninaamini ya kwamba namna tunavyokwenda pia katika ibada zetu tunazidi kumwomba Mungu aendelee kutusaidia ziingie rohoni zaidi, lakini namna hii ndio njema. Tutumie muda mwingi na Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale wanaosema na njaje, yani wewe na njaje, labda wewe unakulaga sana huko nyumbani kabla hujaja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa subiri baada ya mafundisho ambayo nayafupisha sana leo, utasema kama bado hoja yako ni njaa au ni nini. Kama yani ukishamaliza tu, kama hoja yako bado ni njaa utaniambia. Haleluya. Haleluya. Kuna furaha jamani, kama ukijiachilia kabisa kwa Bwana. Kuna furaha. Sijui kama mnafahamu hicho kitu.